Nyaki, naomba dakika moja, kuna emergency imetokea, naomba usaidizi wenyu. Tuko kwa sherehe na kuna mbuzi tulikuwa tunachinja, mbuzi tumeikata kichwa, ikaanza kujitingisha tingisha, ikaturushia madamu, alafu ikashinda watu nguvu, wakaachilia ikatoroka. Mbuzi imetoroka bila kichwa. Tafadhali, ukiona mbuzi yote haina kichwa, hiyo mbuzi ni yetu, inafaa ikulwe kwa sherehe. Please nipigie simu because already wamama washapika chapati, washapika cabbage, bakisha tu nyama, na nyama yenye tunafaa tupike already imetoroka. Tafadhali, ukiona mbuzi haina kichwa niambie. Hiyo mbuzi mara ya mwisho imeonekana Thika Road. So kama uko Thika Road uone mbuzi haina kichwa, nipigie simu tafadhali uniambie. Hiyo nyama inahitajika tafadhali. We need that meat. Mbuzi imetoroka kwa sherehe. Wakenya, repeat, mbuzi imetoroka kwa sherehe. Mbuzi tafadhali, tunahitaji hiyo mbuzi tafadhali. Nipigie simu uniambie pali hiyo mbuzi iko, tuende tuchukue. Yangu. Ati unisikii poa? Acha nirudie, nakwambia usikuwe na wasiwasi, mimi nitakupeleka na rada. Juu hata venye tulienda Nakuru kulikuwa kumoto kushinda venye nakwambia. Hati Kia. Hapana kukuanga hivyo, siko tumekaa hapo hivyo basi badala ya kuja mimi nikamwambia hata sijui anapatia 10. Ndio nikapatia nini hapo chini. Sasa unielewe kitu gani brother mimi naongea? Mimi nakwambia vizuri ati tuko tumekaa hapo vizuri, kaka kidogo akanipiga kofi. Pa, mimi nikaanguka chini ndungulu. Sasa wewe tuongee baadaye. Poa. Nimeongea na Bob. Hapo sawa. Kwani kinapiga tena? Niaje bro? Sana nani ameongea haraka brother? Hala, I think ni network. Mwanafunzi wa primary, on behalf of other of my fellow primary school students, na kurudishia sana shukrani Magoha kwa kurelease result zetu za KPLC, KCPE. Asanti sana. Lakini mimi wa Kenya niko na huzuni na kuna kitu inaniuma moyoni. Kusema ukweli hiyo KCPE nimeanguka na sikuwa na expect nianguke. Kuanguka nao nimeanguka wa Kenya. Lakini sijaanguka juu ya kupenda kwangu, ni venye some of the questions zilikuanga ngumu. Like I remember paper ya mathematics walikuwa wametuambia titu find the place value of number 9 in the numbers below. Kusema ukweli mimi nitawezaje kufind place value ya number kama mimi mwenyewe value yangu kwa maisha, kwa society hata sijui. So hiyo kitu ilikuwa ngumu sana kujibu. Na pia kuna swali zingine hazikuwa na majibu. Kama nakumbuka Kiswahili question number 19, ati walikuwa wameuliza ati mtoto wa mtoto wangu nitamuitaje? Surely mimi mwenyewe hata sina mtoto. Na hata sijui nikimpata nitamuitaje. Sasa mimi nitajuaje venye mtoto wangu ataita mtoto wake? Sio kitu ilikuwa ngumu kwangu kujibu. Alafu hapo chini naandikiwa choices za venye naweza taka kuita mtoto wangu. Nakumbuka choice ya kwanza A ilikuwanga Kilembe, B ilikuwanga Mjukuu, C ilikuwanga Kitukuu, D ilikuwanga Ndama. Kusema ukweli hata kwa familia yangu hakuna mtu akona jina kama hizo. Kwetu watu wanaitanga wengine Kamande, wengine Njoroge, wengine Kang'ethe. Afadhali ningeandikiwa majina hapo ningechagua moja. Lakini sasa kuandikiwa ati niite mtoto wangu Ndama, hata unaweza ita mtoto wa mtoto wako Ndama. Unaona? So hiyo kitu it makes sense. So mimi ndio maana hiyo hata sikujibu. Na pia nilianguka kwa sababu kusema ukweli hata ukiangalia KCPE mtu hafai kufanya na uniform za shule yao. KCPE ni mtihani mtu anafaa fanya na nguo za PE, na hata ndio maana inaitwa KCPE. So hiyo, so mimi sikuwa motivated. Mimi nilikuwa dhani hiyo KCPE tutaifanyia kwa uwanja tukicheza because KCPE ni kama tu masaa tu ya kwenda kucheza PE. So mimi ndio maana nilianguka. Halafu pia some of the question walimu wenye walikame up nazo hawakuwa wamefanya research enough ndio wakame up na such question. Juu nakumbuka mathematics question fulani ilikuwa kwa mathematics number 20. Walikuwa wameuliza ati, walikuwa wameandika ati Brian, nyinyi wote mnajua Brian ni Brayo. Ati Brian went in a boutique and bought 3 trousers at 3000 shilling. Surely hiyo statement kwanza ni uongo because Brayo hakuna venye anaweza enda kununua nguo kwa boutique. Brian nanga Gikomba na nenda na 200 natoka na trouser 9. So kuandikiwa hapo ati Brayo went to a boutique, hiyo ni uongo. Alafu hapo chini wanakuja wanatuandikia ati if Brian gave the shopkeeper 1000 shilling, how much balance did he get? Mi hakuna venye ninge calculate hiyo swali because hiyo swali iko incomplete. Juu Brayo ni mtu akienda kununua kitu lazima bargain. Hiyo no lazima bargain. Lakini hapo hatujaandikiwa Brayo alibargain wakaagree na huyo mtu, na huyo mtu wa boutique atamuuzia do ngapi. So mimi ndio maana nilishindwa kucalculate juu hakukuandikiwa because hakukuwa na enough details. So mimi yenyewe wa Kenya mimi nimefika mwisho sasa. Ni hayo tu na mtu yote mwenye anaweza kuwa anajua ako na namba ya Magoha nipatie nimpigie at least nimueleze hii story ama kama unajua penye hii video inaweza mfikia haki, naweza shukuru sana. Ni hayo tu. Ni hayo.
Ah, ngoja.
Kwa unakula chakula za jirani? Nilikuambia usiwahi kula chakula za mtu. Ati amekupatia, ukipewa chakula unakataa. Hebu enda kwa nyumba. Ukipewa kitu unakataa. Unacheka kama ameweka sumu. Hao watoto siku hizi mbona kuwa tabia mbaya? Yaani anakula chakula zako, unajua kama umeweka sumu. Akikufa. Ni tabia mbaya. Na kwani hujaweka chumvi jirani? Sitaki mtoto wangu akule chakula za wenyewe. Lazima kuwe na self discipline. Hebu acha nikamcharaze. Ni tabia mbaya. Jirani ni kama hazina chumvi. Hizi vitu hazina chumvi. Wewe, usikula hiyo si tabia mbaya kula chakula za wenyewe. Ni tabia mbaya kula chakula za wenyewe. Ndio nakula hapa chakula za wenyewe.
Kenya, natumaini muko salama. Hii maisha imekuwa ngumu, nikaona nijikidnap, nimejiteka nyara na nataka kujiua. Kama utaki nijiue, kama unanipenda nitumie pesa ndio nijiachilie. Nimejikidnap, I want to kill myself, my life is in danger. Please tuma pesa na usikose kutuma, juu hata nikikufa hizo pesa zenye unafaa uandikishe kwa kitabu za kupanga mazishi yangu nitumie sahi, nisitumie nikiwa uhai. Please usikose, nitumie kakitu, kama sivyo nitajiua. Nimejiteka nyara, please. Paybill ni 7493 na utume pia za kutoa tafadhali, kama sivyo dush dush ndoeng, nitajiua, nitajiua, nikuf dead. Please tuma kakitu, kama sivyo nitajiua. Dush dush duf ndoeng.
Angelina, unafanya nini kwa line ya form 1? Can you go back to your form 4 line? Look at you. Dagoretti wewe, I told you that form 1 should be mbele, form 2 nyuma, then form 3 alafu wafuate na wamalizie na form 4. Good morning, ladies. I'm sorry I'm late.
Excuse me, Mr. Kadusko.
What is it, Mr. Kinuthia? Oh, coffee?
Kofia, you have a kofia.
Oh, I'm sorry I forgot.
Yes, and that is bad.
Unajua nimechelewa. So I'm sorry.
Yes.
Sorry for that, ladies. Good morning. A moment of silence kwanza ndege yangu ipite. Salama sana pilot. That's my helicopter. So ladies, good morning. I know you are very excited because tomorrow you have a function. And all of you, you know that boys and girls from different schools will be coming. So I'm here to tell you that tomorrow you should be very careful because some of the boys that are going to katia you. Yes, I know, mtakatiwa, stop looking at me like that. I was once a student. Ama niaje, Mr. Kinuthia?
Yes.
Those boys are not coming here so that you can study. They are coming here to have fun. So as I was saying, back to my point. Some of the boys wenye watakatia some of you, hawatawakatia because they're interested with you. No, watawakatia because they're interested with ile mchele tunawapikia mkule saa lunch. Those boys are very creative. Wanachanga chakula zao ndani ya basi. Ikifika saa lunch hawaendi kukula, wanawatuma muende muwaletee chakula, wanakula chakula zenyu mnashinda njaa. Sawa sawa? So you should be very careful. And the way you can identify this kind of boys wenye wanakuja kukula huku ni wenye wanabebanga vijiko kwa mfuko, especially mfuko hapa nyuma. So ukiona kijana wote anakuja kukuongelesha, kindly mwambie kwanza apinduke uconfirm kama ako na silaha. Inaitangwa, mnaweza ita kijiko, inaitangwa kijiko ama mwiko. Mwambie geuke uangalie kama ako na mwiko because they are very dangerous.
Kisha hiyo kijiko amekuja kunja hivi.
And what is it, Mr. Kinuthia? Hiyo kijiko inakunjangwa hivi kama kahanga. I was once there. Ni vitu tumefanya. So kindly be, sitaki mshinde njaa siku mzima. Na pia kuna wengine wanaslimishanga trouser, even those ones kindly avoid them. The kind of boys that you're supposed to socialize with ni hao wenye wanavaanga trouser baggy, kitrouser fulani kikubwa kinakaa balloon. Hiyo trouser huyo kijana akivaa akisimama pale muangalie unadhani amevaa skirt. Those are the kinds of boys that you're supposed to interact with. Jamani, aje Mr. Kinuthia?
Yes.
So kindly follow my instruction na kesho hautashinda njaa, sawa sawa? If you're not going to follow my instruction, I'm going to tell you kesho utashinda njaa and you're going to face the consequence.
Consequences.
Well, yes, the cons whatever.
Consequences.
Mr. Kinuthia, do you have something to tell the ladies?
Yes, I have.
Kuja, kuja, kuja. Unajua unakuanga na mama, you cannot lack something you can tell them.
No, I can't. Good morning, ladies. Today I'm happy to see you.
Angelina.
I'm going to put some things across.
Yeah, put them across, sir.
I know many things Mr. Kadusko here have already talked.
Spoken.
I want to put across like this. First of all, those boys, they are fat.
Yes.
They have come to eat. They have not come to do anything.
Yeah.
Just to eat and to steal.
Pigs. Yes.
To steal your things. So be careful. Okay, and follow the rules and regulation of school. Isn't it?
Yes. Isn't it, Kati?
Yes, I have that.
Yes, thank you.
Take it. Yes.
Don't mind about the grammar. You know this is a new teacher.
Yako kaji Toma.
Mzuri sana.
Nyanya ni pesa ngapi?
20 bob.
Ate 20 bob.
Eh.
Kwani inakuja na kitunguu?
Hapana.
Nyanya moja 20 bob.
Eh.
Hapana, mimi siwezi nunua nyanya 20 bob. Hata mimi kama kachochoo haufai kuniuzia nyanya 20 bob, haufai kuniuzia venye unauzianga watu wengine wewe.
Eh. Kwa nini?
Unafaa unanikatia bei kwa sababu hii nyanya inaitwa kama mimi nyanya.
Eh.
Na unajua nini?
Eh.
Sisi ndio tulikubalisha nyanya itwe nyanya. Kama sisi si nyanya ingekuanga na jina. Kwa hivyo unafaa unanikatia bei. Utachukua kombole?
Hapana. Hapana, ni nyanya ni 20 bob.
Hapa. Kama utaki kombole si lazima nipike na nyanya. Si pia mimi mwenyewe ni nyanya.
Eh.
Nimeenda kujikaranga mbasi.
Enda ukajikarange.
Unadhani nitakumbembeleza uniuzie konokono wewe? Tupatie nyanya jina alafu ukatae kunikatia bei.
Sawa shosho.
Wakenya mnakaanga aje?
Halo, niambie bro. Ati ushafika stage na unioni? Ah, hapana, brother, niogoje tu hapo hivi, niko ndani ya gari. Niko ndani ya gari na kamtu sahi sahi. Hii gari, niogoje hii gari inaenda mbio, unasikia kwanza nimeingia ndani ya ambulance. Kuna mgonjwa alikuwa amekuja huku kwetu, nikaingia ndani ya ambulance kibahati mbaya. Wiu wiu wiu. Na kamneo njia, niko ndani na kamtu sahi. Hata nishakuona. Sino umesimama hapo hivi umevaa nguo na umeshika simu unaongea na mimi. Nishakuona brother. Dakika tu mbili nivuke barabara. Sawa sawa. He, kwani hizi masaa zinaendangaje? Hii alarm nayo haikulia. Niliset alafu nikalala pia nayo ikalala. Hiyo simu za button zinakaangaje? Hizi masaa zinaendanga haraka. Na ni sasa tu nimelala.